Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro amefanya mabadiliko mbalimbali ya viongozi wa ngazi za jeshi, lengo likiwa ni kuimarisha ufanyaji kazi wa jeshi hilo hapa nchini. Miongoni mwa viongozi wa kijeshi waliohamishwa ni pamoja na aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Lenata Mzinga, ambaye mkoa wake umekuwa ukikumbwa na matukio ya kikatili ya mauaji ya watoto.
Tumemhamisha kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Jelmis Mushi ambaye anatoka RPC Ruvuma, anakwenda kuwa mkufunzi mkuu wa chuo chetu cha Moshi, mnamezoea kuita CCP. Kwa hiyo kamanda wa Ruvuma anakwenda kuwa mkufunzi mkuu pale chuo chetu cha Moshi. Lakini pia tumemchukua Senior Assistant Commissioner Mihayo Msekela ambaye alikuwa kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi, ambaye alikuwa mkufunzi wa pale chuo cha polisi. Yeye sasa anakuwa mkuu wa operation za polisi Tanzania, ndiye anachukua nafasi ya saba sasa. Lakini pia tumemhamisha aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ambaye ni Lenata Mzinga, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kutoka mkoa wa Njombe. Kwa hiyo atakuja makao makuu ya polisi upande wa operation. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Simon Sivelius Haule ambaye alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga na sasa atakuja makao makuu kushughulika na idara ya operation. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Yusuf Salungi kutoka Staff Officer mkoa wa Songwe, sasa atakuja kuwa mkuu wa kikosi chetu cha STPU. STPU ni kikosi kinahusika na wizi wa mifugo. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Benedict Mapujila. Benedict Mapujila alikuwa staff officer Katavi, sasa tunamleta kuwa kamanda wa polisi kikosi cha Bandari. Lakini pia nimemhamisha, tulimleta hapa Assistant Commissioner Shana ahame kutoka mkoa wa polisi. Yeye alikuwa amekuja hapa polisi makao makuu sio muda mrefu kutoka Mwanza, lakini sasa tunamhamisha kutoka makao makuu ya polisi anakwenda kuwa RPC Arusha. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Amoni Daudi Kakwale. Amoni Daudi Kakwale huyu alikuwa staff officer mkoa wa Mara, sasa atakwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Temeke. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Marwa Maiga, huyu alikuwa RCO mkoa wa Tabora, sasa atakwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Salum Rashid Hamdun ambaye alikuwa baadaye alikuwa kamanda wa polisi wa Ilala, alikuja hapa intelligence. Sasa tunamhamisha kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe. Lakini pia tumefanya uhamisho waliyekuwa RCO wa Lindi, Assistant Commissioner Zuberi Seif Chembela anahama kutoka RCO Lindi anakwenda kuwa RPC wa Ilala. Lakini pia tumemhamisha Senior Superintendent Michael Marwa ahame kutoka OCD Rombo kwenda makao makuu ya Zanzibar. Kwa hiyo kuna uhamisho ambayo mipakani baadhi ya OCD pia tumeuhamisha na kuwapeleka kwenye mikoa mbalimbali. Na lengo la uhamisho huu tumeufanya kwa ajili ya kuongeza tija katika utendaji.
Changamoto kubwa ambayo ameibainisha kwa taifa kwa sasa ni matendo ya ubakaji ambayo yameshamiri katika maeneo mengi hapa nchini, lakini jeshi hilo limejipanga kushughulikia tatizo hilo kikamilifu.
Naamini kwamba elimu ni jambo kubwa sana linasaidia katika kupunguza uhalifu, kwa sababu ukamataji peke yake hauwezi kusaidia. Jambo la kwanza kubwa ni elimu. Kwa hiyo tutapata shule mbalimbali tutafundisha hili, na waandishi wa habari mlikazie sana kwamba elimu ndio jambo la msingi. Watu wengi wameendelea kufungwa, lakini bado matukio haya yanaendelea. Kwa hiyo tuna kila sababu na si kuongeza nguvu. Lakini nimekuwa napita mikoani nazungumzia sana swala la viongozi wetu wa dini watusaidie, viongozi wetu wa siasa watusaidie.
Kwa sababu unapombaka binti mdogo tayari umeshamharibia maisha yake, na huyo binti ndio watajenga nchi yetu hii.